Klabu ya Simba ipo Mwanza kucheza na klabu ya Pamba Jiji, wote tunalijua hilo. Lakini jana kumetokea tafrani ambayo ni sintofahamu kati ya viongozi wa klabu ya Simba lakini pia na uongozi wa jiji la Mwanza, wengi wakimtuhumu mkuu wa mkoa wa Mwanza kwamba ameleta vurugu kwenye mazoezi ya klabu ya Simba. Kitu ambacho kimeonekana kwa video pia, lakini kila upande unaonekana unavutia kwake kwa ajili ya kuliweka sawa hilo. Kwa upande wa Simba wao wakatoa taarifa yao, huku walianza kwa kusema taarifa kwa umma. Uongozi wa klabu ya Simba umesikitishwa na vitendo visivyo vya kiungwana vilivyofanywa na viongozi wa timu ya Pamba Jiji kwa kushirikiana na mkuu wa mkoa wa Mwanza Saidi Mtanda kwa kutumia askari polisi mkoani humo. Kwa mujibu wa kanuni za ligi kuu ya NBC, Simba tulipaswa kutumia uwanja wa CCM Kirumba kufanya mazoezi ya mwisho kuelekea mchezo wetu wa tarehe 22 Novemba dhidi ya Pamba. Lakini hali isiyokuwa ya kawaida, maafisa wa timu hiyo waligoma kutoka uwanjani. Pamoja na jitihada zote za kuwasihi kupisha mazoezi, lakini viongozi wa Pamba hawakukubali na kuendelea kusalia uwanjani wakijifungia katika chumba cha mikutano. Muda mfupi baadaye, mazoezi yakiwa yanaendelea, mkuu wa mkoa wa Mwanza Mheshimiwa Mtanda akiambatana na maafisa wa polisi waliokuwa na vyeo mbalimbali huku wengine wakiwa na silaha walifika uwanjani hapo na kuingia ndani ya uwanja bila maelekezo ya msingi wanakwenda kufanya nini. Baada ya timu kumaliza mazoezi na kutaka kuondoka uwanjani, gari ya polisi ilizuia msafara wa wachezaji na makocha huku wakiwakamata na kuwapandisha kwenye gari lao meneja wa timu Patrick Rweyemamu na kocha msaidizi Selemani Matola ambao waliwaachia baada ya mabishano. Simba tunalaani matumizi ya nguvu yaliyotumika katika sakata hili na kuwakamata maafisa wa klabu yetu bila ya sababu za msingi, kwani jambo hilo linaonekana kama jitihada za kudhoofisha timu yetu kuelekea mchezo wa hapo kesho ambao ni leo sasa. Iweje mkuu wa mkoa ahusike na uzuiaji na uvunjifu wa amani licha ya kuwa vyombo vya dola vipo? Picha za kuonyesha tukio husika zipo na zitatolewa kama ushahidi wa matendo haya. Ikumbukwe kuwa mkuu wa mkoa wa Mwanza Mheshimiwa Mtanda ni mlezi wa timu ya Pamba Jiji, lakini pia ni shabiki wa wazi wa timu ya Yanga. Simba tunalaani vitendo vya matumizi ya dola katika mpira wa miguu na tunawakumbusha viongozi wenye mamlaka kutumia mamlaka yao katika njia sahihi. Imetolewa na idara ya habari mawasiliano Simba Sport Club, ambapo ilitoka jana tarehe 21. Lakini mara baada ya taarifa hiyo kutoka kwa Simba, pia taarifa kutoka ofisi ya mkuu wa mkoa wa Mwanza ikatolewa. Ilianza kwa kusema, taarifa kwa umma, ofisi ya mkuu wa mkoa wa Mwanza imesikitishwa na taarifa zilizoenezwa na baadhi ya watu kuwa mkuu wa mkoa amevamia mazoezi ya timu ya mpira ya Simba Sport Club akiwa na polisi na kuwashikilia meneja wa timu na kocha msaidizi. Taarifa hizi si sahihi. Ukweli ni kwamba mkuu wa mkoa alipokea simu kutoka kwa maafisa wa jiji la Mwanza kuwa walikuwa wamefungiwa uwanjani CCM Kirumba na wanaomba msaada wa polisi kwenda kuwatoa wakiwa hapo uwanjani, kwani walinzi wa Simba waliwazuia kwenda kutoka nje kwenye hivyo vyumba. Mkuu wa mkoa alimwelekeza kamanda wa polisi kwenda kuangalia usalama kwenye eneo la tukio, lakini na yeye aliamua kwenda kuhakiki ili polisi wasije kuleta taharuki. Alifika uwanja wa CCM Kirumba na hakuingia uwanjani, bali alisimama nje ya uwanja na polisi walifanikiwa kuwatoa vijana waliokuwa wamezuiliwa ndani na kwenda kuwahoji, na walifanikiwa kumchukua mlinzi mmoja wa Simba aliyefanya tukio hilo kwa mahojiano. Aidha, kwa tuhuma za kuvunja milango na vioo vya uwanja. Kama mwenyekiti wa kamati ya usalama, anawajibika kusimamia usalama wa wananchi wote wakiwemo hao waliozuiliwa na kufanyiwa shambulio. Hakuna kocha wala kiongozi aliyekamatwa na hakuna uvamizi wowote uliofanywa na polisi wala mkuu wa mkoa. Aliyekamatwa alikamatwa mara baada ya kukamilika kwa mazoezi. Hakukuwa na kuingiliwa kwa mazoezi ya Simba kwa namna yoyote ile. Aidha, shabiki yoyote akifanya makosa, hatua atachukuliwa hatua za kisheria. Mkuu wa mkoa wa Mwanza anawataka wapenzi wa soka kuimarisha amani na usalama katika viwanja vya michezo. Imetolewa na ofisi ya mkuu wa mkoa wa Mwanza. So hizo ni taarifa mbili ambazo zote zinavutana. Huku mmoja anadai hakufanya tukio, mwingine anadai tukio hilo alilifanya. So hizi ni taarifa ambazo zimetoka huku Simba wao wanalalamika kwamba mkuu wa mkoa aliingilia mazoezi yao, aliwavamia mazoezini, lakini mkuu wa mkoa yeye anadai hakufanya hivyo vitu, ni kama amesingiziwa tu. Kwa hiyo hichi ambacho kimetokea ni kama wanakinzana wote kwa pamoja. Lakini haya yote yanatokea kutokana na kwamba hizi ni siasa za mpira, na ikizingatiwa huyu mkuu wa mkoa yeye ni shabiki wa klabu ya Yanga inajulikana. Na Simba wao wanaamini kwamba huenda labda Yanga pia wanaingiza figisu zao kupitia hili ili kuweza kuwadhoofisha ili wasipate matokeo mazuri kwa Pamba Jiji, ikizingatiwa pia ni kwamba Simba wanaongoza ligi wakiwazidi Yanga pointi 1. Kwa hiyo hilo pia linaweza likawa linawapa wasiwasi klabu ya Simba kwamba huenda Yanga wakawa wanahusika na hiki ambacho kimetokea hapo jana. So tusubirie, mamlaka zitachukua hatua, zitafanya uchunguzi na zitakuja kutoa mrejesho wa hili tukio.